Mambo saba kuhusu Cleophas Mkandala wa Dodoma Jiji FC. Namba 1 ni kocha wa sasa wa JKT Mohamed Abdalla Bares ndiye aliona kipaji chake na kushauri asajiliwe Prison B. Wakati huo Prison ilikuwa haisajili raia. Baada ya kumuona katika uwanja wa magereza jijini Mbeya ikicheza timu ya Majiko FC dhidi ya Farari FC kwenye robo fainali ya mashindano ya mtaani maarufu kama Ndondo. Namba 2, kabla ya kutoa Prison amezichezea timu za Nyumbo FC, sasa hivi inaitwa Nyika FC ya Kibaha mkoani Pwani, kabla ya kwenda Dar alipojiunga na Mikocheni Academy. Namba 3, aliwahi kucheza Yanga B msimu wa 2015-2016 wakati timu hiyo ikifundishwa na Shedrack Msajigwa. Viatu vyake vya kwanza vya kisasa vya kucheza mpira alinunua shilingi 35,000 baada ya kupata pesa ya ufundi nyumba 10,000 na 90,000 kuweka urembo wa madirisha kwa siku 8. Na namba 4, kabla ya kutua Dodoma Jiji FC alikuwa kwenye rada ya Yanga kupitia aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mbelgiji Lucy Emel. Kutimuliwa kwa kocha huyu kukafifisha mwendelezo wa dili hiyo. Taarifa hizo zimewahi kutolewa maelezo na katibu wa Prison waajili wake wa zamani Rajabu Kifukwe. Namba 5, picha rasmi ya kutambulisha usajili wake ndani ya walimazabibu wa Dodoma Jiji FC ilipopostiwa na kusambazwa mitandaoni rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020. Namba 6, gazeti la Mwanaspoti la tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2020 kupitia mwandishi wake Sadam Sadiki limewahi kuripoti kuhusu kiungo huyu aliyepanda ndege kwa mara ya kwanza mwaka 2019 kutakiwa na St. Louis ya Shelisheli pamoja na wauza askrimu wa Chamazi Azam. Lakini pia jarida la Kiingereza la The African tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020 kupitia mwandishi wake Ramadhani Isa liliandika kuhusu timu za Azam na Yanga kumhitaji. Namba 7, kwa Tanzania unamuhusudu sana Kilaka na mkongwe Erasto Nyoni wa Simba, huku dunia ikimzimkia sana gwiji wa zamani wa soka la Italia Andrea Pirlo. Wakati yupo Prison alikuwa akipenda kulala chumba kimoja na mchezaji wa zamani wa Buildcon ya Zambia Eliud Mpepo pamoja na Mzanzibari Kasim Abeli. Imeandaliwa na Noel Nguzo, lakini kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV.